Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wanaweza kawa wanavisubiri kwa hamu sana ni kushuhudia video vya Bakhresa ya Harmonize. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu sana, kama ambavyo audio yenyewe ilisubiriwa. Tulisubiri audio ikaja na utofauti mkubwa sana. Je, kwenye video kutakuja na nini? Sasa Harmonize ameamua kutujuza yeye mwenyewe ujio wa video kubwa kabisa na kali ya Bakhresa ambayo ameweka wazi kwamba itakuwa ni ya utofauti, lakini pia itakuwa ni moja kati ya video bora kabisa kuwahi kutokea. So tunafahamu kabisa Bakhresa ni moja kati ya projects ambazo zimekuwa kubwa kwa upande wa Harmonize, lakini pia zimekuwa kubwa kwa upande wa Konde Music Worldwide kutokana na uhalisia wa namna ambavyo imeandaliwa hiyo project, lakini pia mtu mwenyewe ambaye tunajua hanaga dogo. Yes, Harmonize ni moja kati ya watu ambao ni wathubutu, of course, wanawekeza sana nguvu zao katika kile kitu wanachokifanya. Ni miongoni mwa watu ambao wanaamini katika yeye. So kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare baadhi ya picha tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kabisa ni za maandalizi ama za kwenye maandalizi ya Bakhresa, ambako alisema kabisa video ya Bakhresa maandalizi yake yako tayari na amesema anaiachia rasmi leo. Lakini usiku sana pia alishare katika Insta story yake akionyesha vibe ambalo alikuwa nalo katika moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya ni sherehe yake ama ni tafrija fupi, ama tafrija ndogo kabisa ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo alikuwa na familia lakini pia na marafiki. Sasa kitu ambacho kimekuwa amazing ni t-shirt ambayo ameitupia Harmonize ambayo inamuonyesha moja kati ya bondia mwanandondi mmoja matata kabisa kule nyuma. Lakini pia hii picha inaonyesha ni moja kati ya watu ambao ni wapambanaji. Huyu ni bwana Burna Boy, anaonekana kabisa Burna Boy hapa, na kitu kilichoonekana nyuma ya hii t-shirt amesema 2013 Life Living an Impact for Everybody, lakini 2015 on a Sparkship, 2016 Detention ni EP, 2018 Outside, 2019 Still Cooper ni EP, 2019 African Giant na 2020 Twice as Tall. So hii ni t-shirt ambayo ameitupia mwamba ikiwa na picha imeandikwa kabisa na picha ya Burna Boy. So hii inakuja kuonyesha ni kwa namna gani anamkubali mwamba, anamkubali Burna Boy na stuff kama hizo. So ni miongoni mwa watu ambao kabisa mwenyewe aliwahi kuthibitisha kwamba we are brothers na mambo mengine kama hayo. So wengi wanashangaa kwamba je, huenda kwenye hii video kukawa na picha ya Burna Boy ikaonekana kabisa au kitu kingine ambacho kinaweza ikafanyika. Lakini sambamba na hilo, Harmonize ameonyesha tarehe 20 March mwaka 2022 atakuwa na Harmonize One Love Concert ambayo itafanyika tarehe 20 March pale Mlimani City. So unakuja kugundua kwamba huu ni mwaka ambao Harmonize yeye ni show juu ya show. So hii ikikamilika vema na ikiwa na details za kutosha, basi nitashuka nayo. Lakini Bakhresa amesema inatoka leo, na alfajiri mapema kabisa alionyesha picha akiwa tayari yuko tayari akiwa yuko airport na anajiandaa kuondoka kwenda Chato, kwa sababu anasema leo ni ile Magufuli Day. So ni moja kati ya watu ambao wameshaondoka kusafiri kuelekea kuadhimisha siku ya Magufuli Day. Na hapa ndipo napokuja kupata kumbukumbu ya Harmonize pamoja na hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa nao jirani sana, na ndio maana hata baada ya kifo chake Harmonize ni miongoni mwa watu ambao walichora tatu yake kubwa kabisa kwenye mguu wake, na alichora picha ya mwamba huyo wa Afrika, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. So hii imekuwa na impact kubwa sana kwa Harmonize na ameshaondoka tayari kuelekea huko. So hajatuambia ni muda gani ambao video inaweza ikadondoka, ila amesema tu ni leo muda wowote ule video inadondoka. Tukirudi kwenye Bakhresa, ni moja kati ya nyimbo ambayo mpaka saa hizi ina zaidi ya streams milioni 1 katika I mean viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Ni video ama ni nyimbo ambayo ilikuja na mafanikio makubwa sana, kwa sababu ilipigwa pigwa na ikapingwa kwa sababu ilitoka kipindi ambacho EP imetoka. So kulikuwa na kelele nyingi za upande wa pili kwamba nyimbo ni mbovu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, siku hadi siku, ubora wake ukawa unazidi kuongezeka. Uchambuzi wa baadhi ya wapenda muziki na watu wenye sikio la muziki walizungumzia kuhusu idea, lakini pia ubora, ubunifu na kitu ambacho amekitumia Harmonize kule ndani. Lakini baadaye kukawa na maneno kwamba mwamba ameamua kufanya hivyo ili kukimbilia ama tunasema ile kuomba ubalozi wa moja kati ya makampuni ya Bakhresa Company Limited indirect, kitu ambacho yeye akaamua wathibitishie kabisa. Alishare video moja akitokea katika jumba la moja ya viwanda vya Bakhresa ambavyo iko Buguruni, na alitembea taratibu kabisa akiwa anatoka ndani ya hicho kiwanda. Hapo watu maneno yakajaa zaidi kwenye akisema, oh, tayari wimbo umeshampa deal, ameshapewa ubalozi na stuff kama hizo. Lakini baadaye akaja akaclear, ambako alizungumza wazi kwamba kwa wale ambao mmesema nimefanya tangazo la bure, basi ni wake up call kwa matajiri wote wale ambao wako nchini Tanzania kufanya mema, lakini pia kuishi katika mazingira ya wema kama alivyokuwa Bakhresa, ili basi wazidi kupata ama waweze kupata matangazo ya bure kama haya. Kwa sababu kama mimi nimefanya tangazo la bure, si kila mtu ambaye anaweza kalipata hili tangazo. Nimefanya kwa sababu Bakhresa ni moja kati ya watu ambao yeye Harmonize anaamini kwamba anawaimpress watu, lakini pia ni sehemu ambayo watu wengi wanaweza kujifunza. Tukiachilia mbali tafsiri za watu wengi sana kwenye huo wimbo, lakini pia comments nyingi, ni wewe unahisi inaweza ikaja video ya namna gani? Na katika kipindi ambacho Harmonize amekuwa ni vigumu kutabirika ni mwaka 2022. Yes, amewashangaza watu wengi sana, amekuwa surprise kwa watu wengi mno, kwa sababu kila mmoja anakuwa na neno lake la kusema kuhusiana na Diamond, na Harmonize. Japo wengi wanamlinganisha na Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakompiti lakini pia watabiliki, ila Harmonize amezidi kuprove kwamba yeye ni vigumu kujua anakuja vipi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinampa kiburi huyu mwamba ni kwamba inasemekana na nyimbo nyingi sana ndani, kwamba nyimbo hata ambazo zitakiwa zitoke hazijatoka. Bakhresa imemjia tu siku moja Vibe Studio akarekodi na akaamua kurelease, lakini nyimbo ambazo alishazipangilia kwamba ndo zitakazotoka hazijatoka. Sasa kama kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilisharekodiwa miaka miwili nyuma, zimekuja kuachiwa mwaka huu, na bado anasema ana idea ambazo aliziandika wakati mwingine kabla hata hajawa star, na bado hajazitumia. So ni moja kati ya watu ambao wanawekeza kwenye kuhakikisha wanaandaa ideas kila siku, na inasemekana ni moja kati ya jamaa ambao wanashinda sana studio. Na ukiangalia jana katika birthday party yake alionyesha baadhi ya vyumba vilivyoko ndani ya mjengo wake, lakini moja ya kitu ambacho alikionyesha ni studio ndogo ambayo alisema ni small kitchen within Konde Village, kwamba ni moja kati ya jiko dogo la kupika muziki ndani ya Konde Village pale makao makuu. So inaonyesha ni kabisa, na Mwijaku alishawahi kuzungumza kwamba jamaa ana studio zaidi ya 4, wanasema ana studio mpaka kwenye gari, kwamba idea ikimjia hata akiwa kwenye gari ana record hapo hapo ili kutunza ideas. So hii ni kitu cha kujifunza na kuiga kwa wasanii wengi sana ambao hasa upcoming artist, kwamba kupambana bwana, mtu ukiamua kupambana inawezekana.
Na inawezekana muda wowote ule. Kikubwa tu ni kuwekeza katika kitu ambacho unakiamini, lakini pia usiruhusu mtu yoyote kukukatisha tamaa. Harmonize ameonyesha mfano mzuri kabisa wa kuigwa kwa watu wote ambao wanapambana. Ni maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu, ku turn on notification, lakini pia